Lakini niwaambie siri hii, kama hauna nguvu ya Mungu ya kukuwezesha, maana yake nguvu ya ulimwengu wa giza itakuendesha tu. Ndio maana unaona unafanya unafanya, unapambana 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 unapambana, mwisho wa siku unakuja unaandika o kwenye maji. Yaani huna kitu. Unarudi tena unawaza unawaza, halafu unaanza kupambana, kwa sababu unapambana wewe mwenyewe bila kujua kwamba kuna ulimwengu usioonekana kwa macho. Ulimwengu huo hatuushindi kwa sababu tuna akili. Ulimwengu huo hatuushindi kwa sababu tumesoma. Ulimwengu huo tunaushinda kwa sababu tuna nguvu ya Mungu. Kijana, usipokuwa na nguvu ya Mungu hautaenda popote. Ulimwengu ule ndio unaweza kuweka mipaka, unaweza kukuzuia. Amina. Kuna vitu mnatamani, kuna vitu mnatamani na mnavipambania, lakini mpaka leo hamjaweza kufanikiwa kuvipata. Nikwambie, moja ya vizuizi, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho usioonekana ambao wenyewe una nguvu kuliko wewe. Sasa siri yake ni nini? Siri ni kutafuta nguvu ya Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafanya vitu kwa nguvu ya Mungu, utaona kila kitu kinakuwa chepesi, maana haupambani peke yako, unapambaniwa na nguvu ya Mungu iliyomo ndani yako. Umejaribu kupambana tu biashara, tumekufa. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 12 unasemaje? Hapo tusome. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Tafadhali naomba tusome. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. He? Katika Bwana. Ehe. Naam. Naam.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Naomba twende pole pole. Biblia imesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza. Uweza unaozungumzwa ni nguvu ya Mungu. Amina. Watu wa Mungu wanahimizwa kuwa na nguvu ya Mungu, kuwa na uweza wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema maana tuko kwenye mashindano. Hapa tulipo, hapo ulipo, hata kama hujui, hata kama hauoni, lakini kuna ulimwengu wa roho unaokupinga, unaoshindana na wewe. Wewe unataka ufanikiwe, unapambana ufanikiwe, lakini kuna ulimwengu wa roho ambao hatuuoni kwa macho, unashindana na wewe. Sasa ili kuushinda ulimwengu huo, unatakiwa uwe na nguvu kubwa kuzidi huo ulimwengu wa roho. Hapo ndipo utakapoona vitu vinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, utanielewa tu. Usiwaone hao wanaofanya biashara, waulize kama hakuna nguvu inayomsukuma, na wao wanajua kwamba huwezi ukafanya biashara hivi hivi. Ndio maana wanaenda kutafuta nguvu kwa waganga wa kienyeji na wachawi, maana wanaamini biashara haiwezi ikawa biashara hivi hivi pasipo nguvu nyuma yako.